Ni matumaini yangu hu buheri wa afya kama kigongo popote ulipo nchini Kenya. Karibia ndani ya habari za Alema TV. Mpenzi mtazamaji, Daktari Fred Matiang'i anazidi kupata uungwaji mkubwa nchini Kenya, hasa maeneo ya Gusii ambapo anazidi kuungwa na viongozi wa eneo lile. Hii inakuja wakati ambapo Simba Arati, gavana wa Kisii County, alionekana hadharani akiweza kumkashifu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na timu yake, huku akisema kwamba hawapaswi kuenda kutafuta nafasi katika eneo la Gusii, ila wangependelea sana kuweza kumwendorse Fred Matiang'i. Simba Arati alizidi kupiga siasa huku akimpigia debe Matiang'i akisema kwamba Matiang'i ni kiongozi ambaye amechaguliwa na Gusii itamuunga mkono kwenye safari yake ya kuulizia urais mwaka 2027 ambapo itakuwa kinyang'anyiro cha kuweza kumwondoa Rais William Ruto kwa mamlaka. Hii ilikuja wakati ambapo, mpenzi mtazamaji, Daktari Fred Matiang'i alikuwa amezungumza kwenye runinga ya Citizen TV, mahojiano ambayo yalikuwa moja kwa moja. Je, ni nani ataweza kuwa kiongozi na kuwa rais wa nchi ya Kenya mwaka 2027, kinyang'anyiro ambacho ni kuweza kumwondoa Rais William Ruto kwa mamlaka? Je, Rais Ruto atabaki kuwa rais ama Gachagua atachukua nafasi yake ama Fred Matiang'i? Ni maswali ambayo bado Wakenya wanajiuliza. Zidi kubaki nasi ndani ya chaneli hii ya Alema TV kwa kuzidi kubonyeza kidude kilichoandikwa neno subscribe kiliko chini ya video hii. Mimi naitwa Collins Kebaso.